Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa'a wal-ifada wal-istifada wal-hath ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wad-du'a ila al-khair wad-dalalata ala al-huda ibtigha'a mardati llahi ta'ala wa qurbihi wa thawabihi. Tunaendelea na somo letu pendwa la tauhidi kupitia kitabu kiitwacho Matnu Sanusiya au Ummul Barahin. Tumekomea, ilikuwa ni katika kuelezea dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kudumu kupatikana, yani dalili ya kupatikana kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nini? Kwa Mwenyezi Mungu yupo, ni mwenye kudumu kupatikana, sio kwamba alikuwa mwanzo hayuko alafu baadaye akawepo. Mwenyezi Mungu yupo, yani Mwenyezi Mungu yupo, yani tangu azali, yani kitu ambacho hakina mwanzo huko Mwenyezi Mungu yupo, na hivyo alivyokuwepo ndo alikuwepo hivyo hivyo mpaka hivi leo yupo hivyo hivyo, na sifa hizi tunazozitaja hazibadiliki. Hizi ni katika haki zake Mwenyezi Mungu. Tunasema sasa, tukiendelea mbele huko, asema wa amma burhanu wujubi alqidami, na ama dalili ya uwajibu wa utangu. Wa amma burhanu wujubi alqidami, na ama dalili ya kupasa utangu lahu, kwake yeye, lahu taala, kwake yeye Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Wa amma burhanu wujubi alqidami lahu taala, na ama dalili ya kupasa utangu kwake yeye Mwenyezi Mungu hali ya kuwa, maana kule tulisema kwamba katika moja ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala alqidamu, kuna alwujudu na alqidamu, ambao alqidamu ni katika sifatun salbiya, ile alwujudu ni sifatun nafsiya, alqidamu ni sifatun salbiya. Sasa dalili yake kwamba Mwenyezi Mungu ni mtangu, Mwenyezi Mungu ni, yani kuna paswa kwake yeye utangu. Manake lau ingekuwa kama Mwenyezi Mungu sio mtangu, basi huyo sio Mungu. Na ndio maana hapa twapata vile kuuliza, kwani huko mwanzo alikuwa wapi kabla ya kuumba hivi? Ndo swali liko hivyo. Maana yake nini? Tunataka Mwenyezi Mungu awe ni mtangu, kwamba huwezi kumpatia Mwenyezi Mungu mwanzo. Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi, kwani arshi si kiumbe? Kabla ya kuumba arshi alikuwa wapi? Ina maana labda Yesu kagandana na arshi, kwamba siku zote kwenye arshi. Ina maana Mwenyezi Mungu, ukisema Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi, tayari pia watumaanishia kwamba Mwenyezi Mungu kaja na hiyo arshi, kwamba ile siku inapatikana arshi na Mwenyezi Mungu ndo akawepo. Hasa hapo utangu utakosekanika. Na ndio maana twampenda kuambiana watu waje kwenye itikadi ya sawasawa, kwa sababu moja katika haki za Mwenyezi Mungu, moja katika haki ya Mwenyezi Mungu ni kuwa na sifa ya utangu.
Ambao sifa hiyo ya utangu mimi na wewe hakuna mwenye nayo, kwa sababu mimi na wewe tulikuwa hatupo, alafu baadaye ndo tukawepo. Kile kitendo ulikuwa haupo alafu ukawepo, tayari hilo wewe huwezi kuwa ukawa na sifa ya Mungu. Tayari ule kule ni Mwenyezi Mungu, wewe sio Mungu, na chochote chotakuwa hakiwezi kusema yeye ni Mungu. Sasa moja katika sifa za Allah yatakana ipatikanike utangu. Utangu ndo jambo la msingi. Utangu hiyo ni sifa yake yeye Mwenyezi Mungu, yani yeye yupo tu, hatujui mwanzo, wala usitafakari kwamba Mwenyezi Mungu aliwahi kuwa na mwanzo, labda ilikuwepo hivi ilikuwepo hivi na Mwenyezi Mungu akatokea. Hakuna mwanzo kwake yeye. Yeye yupo tu siku zote tu, yupo kabla ya kuumba chochote alikuwepo, na mpaka hata ametuumba sisi yupo, na vitu vyote, kullu man alaiha fanin, vitu vyote vitaondoka, lakini yeye ataendelea kuwepo na wala hatokwisha. Sasa ukisema kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi, juu ya arshi, alafu ukiulizwa, je, Mwenyezi Mungu kabla ya kuumba arshi alikuwa wapi? Huna cha kujibu, washangaa shangaa tu, porojo na kukimbia sehemu hizi kwenda kutafuta mahala pengine kuzungumza. Alikuwa wapi huyu? Faqabla khalqi al-arshi aina kana Allah, yani aina kana Allah qabla khalqi al-arshi, alikuwa wapi Mwenyezi Mungu kabla ya kuumba ile arshi? Hilo swali la msingi kweli kweli. Sasa wewe ukitulazimisha Mwenyezi Mungu uko juu ya arshi, na Mwenyezi Mungu tunasema ni mtangu, ni mtangu, ina maana hiyo arshi ni ya tangu nayo. Jawabu hilo ukiulizwa, je, arshi ni ya tangu? Utakataa. Arshi sio ya tangu, arshi haina utangu. Arshi ni kiumbe, ni kitu ambacho kilikuwa hakipo, baadaye Mwenyezi Mungu akakiumba kikawepo. Hiyo ndio maana yake tu kwa namna hiyo. Sasa ukitulazimisha Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi, na Mwenyezi Mungu si tunasema ni mtangu, ina maana huo utangu wake uko mwanzo, uko pia alikuwepo na arshi. Tutamaanisha hivyo, alikuwepo na arshi tu siku zote. Je, arshi sasa itakuwa ni kiumbe ama sio kiumbe? Arshi itakuwa ni ya utangu, ni utangu, ina sifa ya utangu? Jawabu hapana, arshi haina sifa ya utangu, na arshi ni kiumbe. Sasa ilikuwaje ilivyoumbwa arshi na Mwenyezi Mungu sasa ndo akawa yuko juu ya arshi? Ina maana Mwenyezi Mungu hapo yeye mwanzo alikuwa hayuko, ilipokuja arshi sasa ndio Mwenyezi Mungu akawepo. Hapo ndio tutakuwa unamaanisha hivyo. Ndio maana twasema hawa salafi hovyo hovyo huwa wana mtindo wa kujifanya wao ni watu wa tauhidi, lakini tauhidi hawaijui. Lazima tuambiane hapo. Na waka akili zao zilivyokuwa mbovu, wao wanatuona sisi tuna akili mbovu kwa kusema sisi tumeathirika na wanawazuoni ambao wamepinda katika misimamo yao, lakini watakiwa wakae chini kwanza watafakari. Sisi tunawaambia wao ndio wenye itikadi mbovu, wenye akida mbovu kabisa, kwa sababu hili jambo hili ukitafakari kwa kina, sisi twashukuru wanawazuoni wetu bwana, yaani wanavyotufundisha, wale wanatupitisha. Sasa sisi hatuna ile kawaida kwamba tauhidi ya kupigizana kelele, yani kwamba jamani, hii Saudia ni nchi ya tauhidi wewe, jamani wewe, sisi bwana ni maurafi afundishani tauhidi. Sisi hatuna makelele hayo, kwa sababu tunajitambua hili ni jambo kubwa. Tukizungumzia tauhidi ni jambo kubwa. Ukienda vurugu vurugu na kufuru kama walivyokufuru wa mabwana, yaani ukienda vurugu vurugu unakufuru kama walivyokufuru hawa masalafi ya hovyo wao. Sasa wamekwenda mpaka sasa mwisho wa siku wamekufuru, wameingia katika ukafiri kwa itikadi ya mbovu. Maana yake wanashindwa kukaa chini kutafakari kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni alqidamu. Wewe leo atulazimisha Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi, ambayo arshi ni nini? Ni kiumbe. Ukiulizwa sasa, je, Mwenyezi Mungu alikuwa wapi kabla ya kuumba arshi? Maswali hayo ni ya kike, maswali hayo mimi siwezi kujibu, maswali hayo ni ya mwanamke. Nimekubali mimi ni mwanamke, fanya ni mwanamke haswa, Nifanyie hivyo, yaani fanya mimi ni mwanamke, yaani tuchukulie hivyo sawa. Huyo mwanamke je, akikuuliza swali basi wewe ndio usijibu? Kwa kuwa mwanamke kakuuliza swali. Tutoe mifano hapa ambayo mama Aisha amuuliza Mtume. Sasa sio kujisemea semea tu. Na je, Mtume alimjibu hakumjibu? Hata ile kisa anachokitoa, ona, oh, Imamu Maliki aliulizwa swali na yule katika jamaa zake, kaifa sawa. Imam Maliki alighadhibika kabisa, manake maswali sio ya kuuliza anavyozungumza hapo hapo kwa huyo Imamu Maliki. Labda tuambiane ukweli, Imamu Maliki je, baada ya kuulizwa hilo swali lililomchukiza alijibu hakujibu? Swali liko hapo pia. Mtu aweza kukaa yeye mwenyewe ajitafakari msemo ule maneno ya Imam Malik. Je, Imamu Malik alimjibu yule mtu? Hakumjibu. Kweli Imamu Malik aliagiza watu, jamani, hebu mumtoe huyo. Kwanza swali lake hafanani na haya yetu, hafanani na haya yetu, na lazima uelewe kwa nini ameuliza vile. Misemo inavyokuja lazima uulize kwa nini mpaka ukauliza hivi, na Imam Malik kwa nini kamjibu hivi, nini maana yake? Lazima uangalie hivyo. Sasa Imamu Malik mpaka aagiza watu, haya, hebu mumtoe huyo bwana huyo. Mimi maswali mengine mimi naona nayaogopa kuyajibu mimi. Je, wakati huu akiwaagiza watu wamtoe yule mtu, je, alishajibu lile swali la yule bwana ama hakujibu? Hilo pia nataka jawabu hilo. Mimi nasema hivi, Imam Malik alimjibu yule bwana, pamoja na kwamba Imam Malik alichukia kweli, lakini alimjibu yule mtu. Sasa hilo atakiwa mtu aje atujibu nalo yeye mwenyewe. Je, atusomee yale maneno ya Imam Malik, yani asende kufafanua wala kwa fani kwa nini? Tunataka yale maneno ya Imam Malik tu atusomee tena yale yale Imam Malik. Je, pale lile alilosema yeye Imam Malik alikuwa ni jawabu sio jawabu kumweleza yule mtu? Sasa sio kukurupuka na kuja kujisemea semea tu kwamba maswali yao ni ya mwanamke, maswali yao hayawezi kujibiwa. Aliyesema ni nani kwamba mwanamke akiuliza swali ajibiwi? Aliyewahi kuzungumza jambo hilo ni nani? Na huu ndo mnakuwa mabaradhuri kwamba mkiulizwa sasa na wake zenu mnakuwa kujibu hamtaki. Nyinyi mwajifanya nyinyi ni wanaume tu, hakuna haja kuuliza, maka sisi ni mimi ndo mume bwana, nitakalolisema ndo hilo hilo. Kwa nini bwana? Huyu mtoto wewe, mimi kama mke nimeamua nimtaje. Maana mambo mengine yaja, hao wake zenu wengine wauliza maswali huku kwetu, kwa sababu hao wake zenu wengine mnafanya tu kuwaforce, lakini sio kwamba wao ni katika hizo itikadi zenu. Mwendo wachukua watoto wa watu vijijini huko kuja kuwabadilisha badilisha imani zao ili waende wakagombane na wazazi wao. Sasa mtu mwingine anakuja anakuuliza swali, mbona bwana mtu ala, mimi mwenyewe nataka nimtaje baba yangu, huyu mtoto ni wa pili, nataka nimtaje baba yangu. Je, analazimisha kwamba lazima nimtaje baba yake yeye ambaye yuko Arabuni? Yeye ni Msukuma, baba yake yuko Arabuni, ana lazima amtaje baba yake Arabuni. Dhul kufanyaje? Sijui abu nini, abu nini. Mimi bwana nataka mwenyewe nimtaje huyu huyu Muhando, mwenyewe nataka nimtaje huyu huyu Mgaza, nimtaje baba yangu mwenyewe Masumbuko. Lakini yeye ana lazima kwamba amtaje baba yake ambaye yuko huko Arabuni, aliyezaliwa Saudi Arabia huko, lakini yeye ni Msukuma huko, yeye ni Mnyamwezi huko. Sasa nikimuuliza maswali huyo Arabuni wamjua? Agomba sema mimi ndo mume bwana, sitaki ku. Yaani ndo mambo yao ni haya. Sasa wewe waulizwa swali, jibu swali. Hasa kwenye hili ukiangalia yalqidam utapata kujua kwamba huyu Mwenyezi Mungu ni maujudun bila makani. Utapata kujua hivyo Mwenyezi Mungu ni watangu na ndio, yani maana ndiyo sifa yake, ni lazima awe hivyo. Asipokuwepo hivyo Mwenyezi Mungu utakuwa huyo sio Mungu wa hakika, huyo ni Mungu wa kumtengeneza. Sasa wewe ukisema Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi, na maana yuko juu ya arshi siku zote, na arshi ni kiumbe.
Ile kiumbe kilikuwa hakipo, baadaye kikaumbwa. Kwa maana hiyo basi, kama Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi, na maana alitokezea. Mwenyezi Mungu juu ya arshi kwa dhati yake, basi itakuwa alikuwa hayuko, arshi ilivyokuwepo na Mwenyezi Mungu naye ndo akawepo. Sasa ikiwa kwa namna hiyo, huyo sio Mungu wa hakika, huyo Mungu huyo wa kumtengeneza. Na ndio maana tumesema lakum dinukum waliya dini. Masalafi ya hovyo hovyo wana Mungu wao na sisi tuna Mungu wetu. Wa amma burhanu wujubi alqidami, na hapa ni kitabu tu, si kwamba tuna nini. Kitabu ni hichi hichi, wasome hata wao wenyewe huko Ummul Barahin, waangalie huko, wasome wao wenyewe huko, watazame tu wao, wala hamna haja ya kunini. Kitabu ni hiki na wanacho. Lakini oh, huyu mwanazuoni huyu hawashindwi kusema hivi, mwanazuoni huyu kapinda, sijui kufanyaje, hawashindwi hiyo. Lakini sisi twakwambia waliopinda labda ni mashehe zako wewe waliokutilia itikadi mbovu, lakini sio huyu. Hakuna hata mtu mmoja aliyewahi kumkosoa huyu alichokipita hapa. Kuna mtu akajaribu kutia pua yako. Waitia pua yako muda gani? Sehemu gani ya hiyo pua yako hapa kwenye kitabu hiko itia wapi? Sasa sio kujisemea semea. Ama burhanu wujubi alqidami lahu ta'ala faliannahu, ni kwamba mambo yalivyo, faliannahu ni kwa sababu kwamba mambo yalivyo, lau lam yakun qadima, lau asingelikuwa ni mtangu, lau lam yakun qadima, lau asingekuwa huyo Allah subhanahu wa ta'ala ni mtangu, lakana hadithan, angelikuwa ni mwenye kuzuka. Lakana hadithan, angelikuwa ni mwenye kuzuka. Fayaftakiru ila muhdithin, basi angemuhitajia mwenye kuzusha. Fayaftakiru ila muhdithin, basi angehitajia mwenye kuzusha, angemuhitajia mwenye kuzusha. Na jawabu la hakika liko hivyo tu kwamba ile arshi ni kiumbe, arshi yamtegemea aliyeizusha, maana ni kitu kilichozuka. Ile arshi yamuhitajia aliyeizusha, naye nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu lau angelikuwa huyu ni Mwenyezi Mungu sio watangu, ingekuwa Mwenyezi Mungu sio watangu, kama itakuwa sio watangu huyo, basi huyo angekuwa ni mwenye kuzuka. Sisi kwetu hapana, Mwenyezi Mungu hajazuka. Si Mwenyezi Mungu alikuwako tu, hajawahi kwamba eti kuna wakati alikuwa hayuko. Mwenyezi Mungu yuko tu kabla ya kuumba chochote, yupo tu, haijawahi kutokea kwa Mwenyezi Mungu alikuwa hayuko alafu baadaye ndo akaweko mpaka leo hii ndo tuko naye. Maneno hayo hayako. Mwenyezi Mungu huwa maujudun, ni mwenye kudumu kupatikana. Sasa ukituambia yuko juu ya arshi, maana kila ukiulizwa yuko juu ya arshi, je, kabla ya arshi alikuwepo wapi? Huna jawabu. Maana unaweza kaulizwa, je, aliwahi kuwepo kabla ya arshi? Aliwahi kuwepo Mwenyezi Mungu kabla ya arshi au bila ya arshi? Jawabu ile pale litakushinda. Na ukijibu hivyo, sisi tunakuja sasa, arshi ni kiumbe. Ina maana Mwenyezi Mungu aliambatana na arshi, alikuja na arshi pamoja. Kama itakuwa huyo Mwenyezi Mungu huyo kaja na arshi pamoja, ili na sisi tuseme Ar-Rahmanu ala al-arshi stawa, lazima huyo Mwenyezi Mungu huyo mpaka kama kaja na arshi pamoja na mwanzo ilikuwa havipo, basi itakuwa kuna yupo ambaye amewaleta Mwenyezi Mungu huyo mlemdai nyinyi ambaye yuko juu ya arshi kwa dhati yake na hiyo arshi yenyewe. Hapa mtatuelewa tu kwa nini tuwaambie Allahu maujudun bila makani, mtaelewa tu. Na bado nakwambia ukiitakidi Mwenyezi Mungu ana sehemu, we kafiri. Na sisemi mimi, ni kitabu ndio kinachozungumza hapo. Sasa usije ukasema oh, yule atuita sisi makafiri. Kitabu ndio kinachowaambia hivyo, sio mimi. Na sio kitabu tu, Salafi Saleh huyu Abu Hanifa, Imamu Abu Hanifa An-Nu'man, Imamu Abu Hanifa huyu ndio anawaambia nyinyi, ukiitakidi Mwenyezi Mungu ana sehemu, wewe kafiri. Na ni Salafi Saleh huyu.
Hilo ndilo tunalolisemea sisi. Sasa mtu asije katoka huyu bwana ana maneno machafu, sio nini. Dozi iko pale pale, maneno lazima tuambiane. Wewe sasa ukitaka kujibu, jibu kwa hoja, wala hamna haja ya kutumia nguvu. Hoja ndio jambo la msingi. Ukasema hivi, mjibuni kwa hoja, sio kutumia nguvu, kutumia ubabe, kutumia nini au kutumia vitisho. Hiyo wala haisaidii kitu. Hoja itasimama pale pale. Kwanza ukimtisha mtu ambaye hatishiki na kuwa ni jambo wajisumbua tu. Wewe unachotakiwa ni hoja tu, na mimi nitasimamia kwenye ukweli huu mpaka kieleweke, mpaka kufa kwangu mimi sitayumba. Mwenyezi Mungu naomba anilinde nisije nikachomoka nikaacha madhehebu waliopita wazee wangu, waliopita mashehe zetu, waliopita wazee wetu. Mimi nitakwenda na hoja hizi hizi tu, iwe lolote. Kama mashehe zangu wataingia motoni kwa sababu ya itikadi zao hizi, mimi ni radhi niingie nao wazi kabisa. Kama mashehe zangu wataingia motoni kwa sababu ya maulidi, mimi ni radhi niingie nao. Yaani nimejitolea kwenye kuingia nao hapo, lakini nina hakika mashehe zangu hawajakosea, walikuwa sahihi. Hawa wazee wetu hao walikuwa katika misimamo iliyokuwa sahihi kweli kweli, lakini mkaja kuwaharibu, mkazuka nyinyi, mkaja mkawaharibu vijana. Vijana wengi wakawa wameharibika, wakabeba itikadi mbovu, itikadi ambazo ukiulizwa swali nazo kwa itikadi unayoitetea wewe washindwa kujibu, alafu bado watetea ujinga. Sasa tutakwenda kwa nako zizi hizi. Sisi sio wale watu ambao walikuwa mwaweza kuwashambulia. Sisi ni watu ambao lazima pia tukuulize maswali kutokana na hoja zako unazozisema. Mimi niko radhi, uliza swali lolote lile kwa hoja zangu unazosema, wewe niulize. Lakini wewe na mimi nikikuuliza, basi jibu. Usiogope. Yaani usiogope. Moja katika mambo ambayo ya dini haya, ukiwa wewe ni talibul ilmi, utakiwi kuwa muoga. Sio muoga. Yaani usiwe muoga, wewe relax tu. Kwa sababu ndio kujua kwako kule. Alafu usiwe na taasubi. Ukiwa na taasubi ya kimadhehebu, basi utapata nayo tabu. Sasa mimi nimekuja yaani mimi nimekuja tu, mimi kazi zangu ni kuleta mashambulizi tu. Na niko tayari nayo kule kushambulia. Na wewe pia ukinishambulia mimi niko tayari kushambuliwa na wewe, lakini usubiri mimi nikikushambulia. Yeyote yule. Yaani sio kwamba nahofia kwamba ukinishambulia itakuwa nini, wewe nishambulie. Lakini kama nakupa hoja kama hizi, naona kama jisumbua tu. Wewe shambulia, lakini usiokajua nitakuacha kama vile mnavyofanya mashehe zetu walikuwa mkiwashambulia mashehe nao wamekaa kimya tu. Na ndio maana huwa mimi napenda kuzungumza wazi. Mashehe walikosea sana katika kukaa kwao kimya kuhusiana na hawa jamaa. Alikuwa hatakiwi kukaliwa kimya hao. Hawa kumbe nako ziona kama hivi sasa hivi mji unakuwa na amani sasa. Mji unakuwa unatulia. Yaani unatulia ule mji. Kwa sababu anajua kwamba ukizungumza na ubana naye atazungumza. Ndivyo inavyotakiwa ende hivi hivi. Wala watu wasichukie kuona kwamba huyu bwana sisi apenda kutuita majisalafu ya hovyo hovyo. Ndiyo. Hebu tuite sisi Waislamu. Kazana kila siku bwana Waislamu wenzetu, wewe ita hivyo. Afu utaona hata na mimi pia nitabadilika, nitaita Waislamu wenzenu. Lakini kama wewe ukisimama hapo ahlul bid'a, wewe ghuraf, hujui dini wewe, mushirikina wewe, ahlul bid'a, mubtadi'ina, ghuraf mkubwa wewe. Basi fahamu kwamba na mimi siwezi nikakuita jina zuri. Mimi nitakuita na mimi jina baya. Mimi siwezi. Na huwa alikuwa anawashangaa sana wenzangu hawa kwamba wewe waitwa jina baya alafu wewe waita majina mazuri. Haiwezekaniki.
Na wakati wewe una uwezo wa kuita majina mabaya na dalili za kuita majina mabaya wewe unao. Kwa sababu ukiniita sufi na furahi. Mimi naitwa Mohammad Mzee Assufiyu haswa. Yaani ile Asufi nimejipachika mwenyewe. Asufi, yani nimeidhihirisha mwenyewe pale. Asufi ndio ninavyotaka uniite hivyo bwana. Asufi niite hivyo. Mimi ni msufi haswa na nitautetea usufi. Kwanza jina tu la usufi ni jina zuri. Tabia zake tukisema usufi wataka nini? Usufi ni kitu kizuri. Tabia zake ni nzuri. Au majogojogo kama mtu anafanya ni jambo binafsi, lakini sio kaida ya usufi. Ni mambo yake mtu binafsi, akiyafanya ni mambo yake binafsi, lakini sio kaida ile ya usufi, ile kanuni yake ikoje? Haya, sitakwenda hivyo. Sasa sema la kana haditha, takuwa huyo ni mwenye kuzuka, fayaftakiru ila muhdithi, basi atamuhitajia yule mwenye kuzusha. Fayalzamu dauru, hapo sasa kutalazimu mzunguko, awitasalsulu, au ule mnyororo, yani cheni, kwamba huyu kwa kuwa wewe umezuka. Sasa ikiwa umezuka wewe, basi yupo aliyekuzusha. Tupo pamoja. Anapatikana huo mzunguko, yupo aliyekuzusha na aliyekuzusha, na maana yani itapatikana hivyo, ndio mzunguko huo au mnyororo. Hapo wewe ulipo wewe, hapo wewe ulipo wewe, wewe ulikuwa haupo, wewe umezuka, ni kiumbe. Basi kwa kuwa wewe ni kiumbe, yupo aliyekuumba. Aliyekuumba nani? Sasa kama Mwenyezi Mungu ingekuwa sio kadimun, basi ingekuwa ni hadithun, na ikiwa ni hadithun fayaftakiru ila muhdithin, atamhitajia yule mwenye kumzusha. Itakuwa ni hivyo. Sasa tumtafuta aliyemzusha Mungu. Sasa kaeni chini vizuri, masala vya ovyo ovyo, muitazame hii alqidamu nini maana yake. Kaa chini utafakari kwa kina, alafu na hayo madai yako kwamba Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi, na we broiler lazima ukae uangalie kwa kina vile unavyotafakari unavyosema Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi kwa dhati yake. Angalie hii alqidamu, alafu ipigishe na wewe hiyo itikadi ya kombovu ulisema Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi kwa dhati yake, ambayo arshi ni sehemu, arshi ni kitu, arshi ni kiumbe. Sasa lazima uangalie kwa kina hapo, usikurupuke. Wa amma burhanu wujubi albaqai lahu ta'ala, wa amma burhanu wujubi albaqai lahu ta'ala, na ama dalili ya kupasa kubakia Mwenyezi Mungu, yani kupasa kule kubaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani ile dalili ya kupasa ule ubaki baki kwake yeye Mwenyezi Mungu, yani kubakia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dalili yake ni asema fali annahu, basi ni kwa sababu kwamba yeye Mwenyezi Mungu lau amkana an yalhaqahu aladamu, lau kungeliwezekana kumkuta yeye kule kukosekana, lau amkana an yalhaqahu aladamu, lau kungeliwezekana kumkuta yeye kukosekana, kule kukosekana kungelahikiana, make kungemkutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu itakuwa akosekana. Asema lan tafa anhu alqidamu, kungelikanushika kwake yeye ule utangu, kungelikanushika kwake yeye utangu. Lan tafa anhu alqidamu, manake kungekosekana kwake yeye ule utangu, kungekanushika kwake yeye ule utangu. Manake asingekuwa mtangu basi Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu atakosekanika maana yake Mwenyezi Mungu si yuko juu ya arshi. Twende hapo hapo.
Maana huyu mimi nataka nimsomeshe ubroila huyu ambaye alikuwa akijaribu kujadiliana na mimi akakimbia mdahalo akasema kwamba oh, sijui maswali hayo ni ya kike. Huyu broiler aliyekuwa akijadiliana na mimi mwaka jana atakiwa aelewe hilo. Unapodai Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi, na ukisema Mwenyezi Mungu kila theluthi ya usiku aja katika mbingu ya dunia, ina maana anakuja na arishi yake, maana yuko juu ya arshi. Na kama aji na arishi yake, ule wakati wa usiku sasa ambao ndo theluthi ya usiku, saa 9 usiku ile, ukiulizwa Mwenyezi Mungu yu wapi, si utasema Arrahmanu ala al-arshi istawa? Je, ukisema Arrahmanu ala al-arshi istawa, wakati huo Mwenyezi Mungu arshi kaiacha juu ya mbingu saba. Wakati huo Mwenyezi Mungu yuko pekee katika mbingu ya dunia. Je, kwa wakati huo uone kama itakuwa wawadanganya watu hao unaowasomea Arrahmanu ala al-arshi istawa, au aya hiyo wakati wa usiku tuivuke, wakati ikifika ile saa 9 ya usiku, aya hiyo tukiwa twasoma sasa, tutakapofika aya hiyo tuivuke au tuibadilishe, tuseme Arrahmanu ala samai dunia, tuseme hivyo. Hapo hapo akiwepo kama Mwenyezi Mungu sasa, ili tuipate la Rahmanu ala al-arshi stawa, tufanye haja na arishi yake mpaka kwenye hiyo mbingu ya dunia. Mbingu ya dunia ni hii tunaiona, na arshi kwa mujibu wa vitabu ni ipo juu ya mbingu saba. Kwa wakati huo hiyo arshi itakuwa wapi? Itakuwa iko juu ya mbingu saba au ipo katika mbingu ya dunia? Sasa mtu usiseme madai yako, usiyadai madai yako alafu kisha uulizwa swali kuhusiana na hayo madai yako ukaanza kusema maswali hayo ni ya kike. Tulia, wewe unachotakiwa ni kuyajibu tu, tunyoshe maelezo haya. Huku wasema kwamba lantafa lau amkana an yalhaqahu aladamu lantafa anhu alqidamu, lau kungeliwezekana kukutana na Mwenyezi Mungu ule kukosekana, basi kungekanushika kwake yeye ule utangu. Arshi itaondoka, kila kitu kitaondoka. Mwenyezi Mungu atakuwa wapi? Si atabakia? Atabakia juu ya nini? Mwenyezi Mungu atabakia juu ya nini sasa? Wapi atakapobakia? Sasa baba chukua tu. Mwenyezi Mungu lazima awepo. Mwenyezi Mungu lazima abaki. Sasa maana yake huyo Mungu unamdai wewe yuko juu ya kitu kilichoumbwa ambacho kitu hicho si cha utangu. Fahamu basi huyo ataondoka kwa mujibu wa maneno yako wewe. Manake maneno yako yanatafsiria huyo Mungu aliyokuwa juu ya arshi sio Mungu wa hakika, itakuwa naye kaumbwa. Na ndio maana mwisho wa siku hamshindwi kumsema Mwenyezi Mungu ana mkono, Mwenyezi Mungu ni handsome, Mwenyezi Mungu kakaa juu ya kiti. Ndio maana yafikia kipindi mwasema hivyo, kwa sababu hamna Mungu wa kweli. Sasa hii akili yataka akili, yataka akili sana hiyo kuja kuitambua. Sio taka Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kusalia siku zote. Viumbe vyote vitaondoka, vyote, atabakia yeye kama alivyokuwa. Kila kitu kitaondoka, kila kitu, ila Mwenyezi Mungu atabakia. Na lau kama huyu Mwenyezi Mungu Anaweza akakosekana. Basi ule utangu alikuwa wa nini? Hawezi kuwa ni mtangu. Kama Mwenyezi Mungu itakuwa akosekana, basi Mwenyezi Mungu hana utangu, ataondoka na yeye. Alikuwa hana utangu, na maana kazuka. Asema likauni wujudihi hina idhin jaizan, kwa kuwa kupatikana kwake wakati huo ni kwenye kujuzu. Maana itakuwa ndiko hivyo sasa, kupatikana kwake ni kwenye kujuzu, sio njia ya lazima. Si tunataka kupatikana kwa Mungu ni wajibu. Likauni wujudihi hina idhin jaizan, kwa kuwakwe kupatikana kwake wakati huo ni kwenye kujuzu, la wajiban, si wajibu. Ikiwa kama Mwenyezi Mungu kutamkuta yeye kukosekana, maana ile arshi ikiondoka itabidi iondoke naye yule. Ile arshi ikiondoka itabidi iondoke nayo ili aendelee kuambatana nayo kwa Mungu wa mawahabi, ili aendelee kuambatana nayo yule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio? Basi itakuwa manake si ili ambatane na arshi, arshi nayo itaondoka na Mwenyezi Mungu sasa itakuwa yuko na arshi, sasa yuko juu ya arshi, ili asije akakosekanika kuwepo kwenye arshi. Arshi itabidi ikiondoka na yeye Mwenyezi Mungu inabidi aondoke nayo ili awe juu ya nini? Juu ya arshi. Ikienda huko arshi aenda nayo ile, wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania, wakinyanyua wale malaika wakinyanyua ile arshi, Mwenyezi Mungu naye kanyanyuliwa. Inabidi Mwenyezi Mungu kama haja mbingu ya dunia, inabidi ile arshi nayo pia iende kule kule anapokwenda Mungu, ili Mwenyezi Mungu ile aya ibaki kufanya kazi ila Rahman wala al-arshi istawa. Na wakati huo nao hapo hapo tayari itakuwa hadithi za Bwana Mtume zimeshasema urongo, labda maneno ya wanazuoni itakuwa yashasema urongo kwamba arshi iko juu ya mbingu saba. Wakati huo kwa ufahamu wako mbovu, yani itakuwa nipo kwa namna hiyo tu basi, itakuwa huku ukifanya huku huku itakuwa imesema urongo, ukienda huku huku itakuwa imesema urongo. Alafu waulizwa swali sasa, oh, maswali yao ni ya kike wewe, maswali yao mimi sijibu wewe, maswali yao ni ya mwanamke. Yasaidia nini bwana akiwa ni mwanamke? Fanya mimi ni mwanamke haswa, fanya nina matiti, fanya sijui nini, fanya hivyo, lakini nataka jawabu langu. Sasa lazima tutafakari. Tafakari yake maana yake ikiwa ni hivyo basi utamfanya Mwenyezi Mungu ni mwenye yaani kuwepo kwake wewe ni kwenye kujuzu, sio kwa wajibu. Na hilo jambo ni muhali. Mwenyezi Mungu yupo kwa njia ya wajibu, sio kwa njia ya kujuzu. Maana kwa nini? Kila chenye kujuzu ujue kimeumbwa. Kila chenye kujuzu ujue hicho kimeumbwa. Mwenyezi Mungu hajaumbwa. Waljaizu la yakunu wujuduhu illa hadithan, na jaiz na kilichokuwa jaiz hakui kupatikana kwake ila ni chenye kuzuka tu. Hakui kupatikana kwake ila ni chenye kuzuka. Kitu chochote ambacho na jaiz akijapatikana ila ndio kimezuka tu. Sasa huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye wasema yuko juu ya arshi, ambayo arshi itakuja kuwa kuna wakati itafika arshi itaondoka, itakuwa haipo, itakosekanika. Na huyo Mwenyezi Mungu unayemdai wewe yuko juu ya arshi kwa dhati yake, ili asije akaachana na arshi, lazima aondoke nayo. Kile kitendo cha kuondoka nayo umemjalia mwenye hapo, kwa itikadi yako hiyo wewe Braila na hao wenzako, kwa itikadi hiyo tayari umemfanya Mwenyezi Mungu ni kitu jaiz. Kile kitendo cha kumfanya kitu jaiz tayari huyo hali ile itakuwa ni mwenye kuzuka. Alafu na kila ambacho ni chenye kuzuka yaftakiru ila muhdithin, kinamuhitajia mwenye kumzusha. Hapa ni kitabu tu. Alafu huyu bwana huyu Braila huyu kashindwa, huyu tayari ukashindwa.
Kuna wengine huko huumia kila nikiwa tunazungumza hivi, huumia na wanajua kwamba mwenzao kashindwa. Maana baadhi yao walishaniambia kwamba bwana kafeli. Baadhi yao maana wameshaniambia kwamba huyu amefeli, lakini kwa kuninongoneza. Sasa mimi namruhusu yeyote yule katika hicho kituo chenu hapo, namruhusu yeyote yule katika mada hii, yeyote yule. Sasa huo Mungu wenu huyo mnemdai nyinyi itakuwa ni kiumbe huyo, kaumbwa huyo. Huyo Mungu mnemdai nyinyi yuko juu ya arshi kwa dhati yake, huyo itakuwa kaumbwa. Sasa mimi nilikuacha muda mrefu, lakini sasa ndo maana nikaamua nije na kitabu hiki nianze kukufundisha, nikusomeshe ili wewe utaelewa nini mafuhumu yake. Mafuhumu tu hapa. Je, kichwa chako kizima? Hicho kichwa chako wewe ni kizima? Sio ukiona msemo tu unakurupuka kurupuka nao. Tuliza kichwa chako. Kaifa, vipi iwe hivyo? Maana yake vipi iwe hivyo? Kaifa, vipi iwe hivyo umkute yeye Mwenyezi Mungu kukosekana? Kumkute yeye Mwenyezi Mungu kukosekana. Kaifa, vipi iwe hivyo? Iwe vipi sasa? Yaani vipi iwe kumkuta yeye Mwenyezi Mungu kukosekana? Iandike hiyo ninavyopita mimi, iandike fasiri hiyo. Haya. Waqad sabaqa qariban wujubu qidamihi ta'ala wa baqaihi, na hakika imetangulia hivi punde, kumetangulia hivi punde, umetangulia hivi punde wajibu wa utangu wake Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka na kusalia kwake. Waqad sabaka qariban wujubu qidamihi ta'ala wa baqaihi, na hakika umetangulia hivi punde wajibu wa utangu wake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka na kusalia kwake. Manake ule utangu ni wajibu, bakau ni wajibu. Sasa vipi iwe hivyo kwamba Mwenyezi Mungu umkute yeye kule kukosekana? Maana ukidai Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi kwa dhati yake, utamfanya Mwenyezi Mungu akosekane siku ya siku ile arshi itakapokuwa imeondolewa. Arrahmanu ala al-arshi sawa, na kula sema kullu man alaiha fanin, moja katika hiyo ambayo itakuwa ni fanin ni arshi. Sasa huyo Mungu wako ambaye wamdai Arrahmanu ala al-arshi sawa, ili asije akaachana na arshi, lazima ile arshi ikiondoka, basi huyo Mwenyezi Mungu naye aondoke nayo, ili kwamba ukiulizwa Mwenyezi Mungu yuko wapi, uendelee kusema Arrahmanu ala al-arshi sawa. Ndio itakuwa kwa namna hiyo. Sasa ikiwa tu kwa namna hiyo, basi tayari Mwenyezi Mungu huyu yamkuta yeye kukosekana Mungu wako wewe. Ikiwa imemkuta yeye kukosekana, basi vile vile Mwenyezi Mungu huyu itakuwa alikuwa hana utangu. Huyo Mwenyezi Mungu unamdai wewe itakuwa hana utangu. Na kile kitendo cha kwamba hana utangu, basi huyo itakuwa alizuka. Kama itakuwa alizuka, hakuna kuzuka kwenyewe, ile itakuwa yupo aliyemzusha. Na yeye huyu aliyezuka huyu ambaye ni Mungu wako wewe Braila na hao wenzio, atamhitajia yule aliyemzusha. Sasa Mungu wako wewe alafu awe ni Mungu wa hakika? La, haiwezekaniki. Sasa utangu wa Mwenyezi Mungu ni wajibu na kubakia Mwenyezi Mungu ni wajibu. Usimfanye Mwenyezi Mungu atakosekana. Maana yale mazungumzo yako unapozungumza yatafakari kwanza. Idha aradta an yasemaje alhadithi, idha aradta an taf'ala amra fatadabbar aqibata fa in kana khaira famdin wa in kana sharra fantah.
Wenzako wamekudumbukiza kwenye dimbwi la moto hapo. Wallahi wa billahi, wewe Braille wenzako wamekudumbukiza kwenye dimbwi la moto. Alafu leo wewe ukaja tukaniambia mimi kwamba itikadi yangu nikisema Allahu maujudun bila makani, waonekana kwamba nakosea. Sasa kama ulikuwa hujanielewa, lakini nitakusomesha. Yaani mimi nipo tayari kukusomesha wewe. Tena nitaka nikusomeshe hii tauhidi. Maana baraka tu kujai, oh sisi watu wa tauhidi, watu wa nini? Tauhidi gani bwana wewe? Sasa nitakufahamisha kwamba tauhidi ni hii bwana. Kama kini utataka. Kama hutaki sikulazimishi nayo, wewe utajua mwenyewe, lakini mimi nitakusomesha. Na nina imani kwa haya ninayoyasema, ukikaa chini ukitafakari utapata tu ule uelewa. Na ukija na mada zako, nikikuuliza swali kulingana na mada zako, jibu maswali. Mimi hivi nilivyozungumza na kuomba kaa chini tafakari kwa kina, alafu niulize swali lolote kutokana na haya niliyozungumza hapa. Lolote lile wewe uliza. Yaani wewe tengeneza swali lako kwa kulifunga funga hivi, alafu lije ile swali pa lione halijibiki. Alafu utaona huyu mwanaume hapa hakujibu ama hata kujibu. Haya, tutakomea sehemu hiyo insha Allah. Kesho Jumatano kama tutapata fursa nyingine tutaweza kuendelea nayo. Kupata wa maburhanu wujubi mukhalafatihi ta'ala lil hawadith. Hadha waffaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardahu. Wassalamu ala man ittaba'a al-huda.